Ahmed, mambo vipi?
Safi safi, mambo vipi?
Hongera sana.
Asante sana.
Pengine watu wanatamani kujua kwa mara ya kwanza labda Simba walivyokufuata, uliwaza nini kichwani mwako?
Ukifuatwa na Simba huwezi kuwaza mara mbili, unawaza mara hii kwa sababu taasisi kubwa imekufuata. Ukifuatwa na taasisi inayolegalega, inayoyumbayumba, isiyoonekana nini inafanya, unaweza ukajiuliza mara mbili, mara tatu, mpaka mara 10. Lakini Simba haihitaji kukushawishi, Simba haihitaji kukufuata mara mbili, mara tatu. Simba ni simu moja tu, tunahitaji kufanya kazi na wewe. Ukishaambiwa tu hapo unaanza kupata muwashowasho, unaanza kupata hamu ya kutaka kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo haikuwa kazi ngumu sana. Baada ya kuambiwa wanahitaji kufanya kazi na mimi nikakubali, kwa sababu naamini ni sehemu sahihi ya kufanya kazi. Na hili sitoacha kumshukuru na kumpongeza rais wa heshima wa klabu ya Simba, Mohamed Dewji Mo. Ameifanya Simba kuwa taasisi inayoaminika, amefanya Simba kuwa taasisi kubwa, amefanya Simba kuwa taasisi inayoheshimika, amefanya taasisi Simba kuwa taasisi inayomvutia mtu kufanya kazi. Mimi kama kijana mwenye malengo, mwenye maono mapana, nimeiona Simba kama sehemu ambayo inaweza kunisaidia kufikia malengo yake. Baada ya kuangalia structure ya utawala wake, yuko Mohamed Dewji kama rais wa heshima, yuko mwenyekiti wa bodi Salim Abdallah Try Again, wapo wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba wenye maono, wenye uelewa mkubwa wa mpira wa miguu, wenye uelewa mkubwa wa kuendesha taasisi. Yuko Profesa Janabi, mtu kama anaongoza taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, anashindwaje kuongoza Simba Sports? Wapo kina Mulamu Ng'ambi, watu wenye mafanikio makubwa kwenye maisha. Afisa habari, malengo ya jumla ya afisa habari yoyote ni kudeliver taarifa kwa watu wake, kama ni wanachama, kama ni mashabiki, kama ni wananchi. Kwa hiyo hilo ndiyo lengo langu kubwa, kuhakikisha kwamba wanasimba wanapata taarifa sahihi, wanapata taarifa kwa wakati kuhusiana na Simba. Lakini sasa inapokuja kwenye mtu mmoja mmoja, mimi pia nina malengo yangu, ambayo malengo yangu ni kuwa moja kati ya maafisa habari wakubwa sana hapa nchini Tanzania, maafisa habari wa kuheshimika sana hapa nchini Tanzania, maafisa habari bora kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania. Na hilo naamini linawezekana sana kupitia Simba Sports Club, kwa sababu nyuma yangu nina watu weledi kweli kweli. Hii idara yangu tu ya habari ina watu superb sana. Yuko Rabi Hume, very fantastic guy, yuko Bab Chiko, very smart guy, na wengine ambao wako nyuma yangu kwa ajili ya kunisukuma kuweza kutimiza malengo yangu.
TV3, your number one sports and lifestyle TV channel. Game on.